Kilichonifanya nifike katika maeneo haya si ujanja wangu, ila ni mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana tunapokuja katika vikao kama hivi tunaomba Waislamu wabakie, wastahamili, wasitoke, lakini pia kuna ujira mkubwa katika vikao kama hivi. Vikao hivi ni vikao vya heshima kabisa ambavyo Mwenyezi Mungu na mtume wake wanavibariki. Na ukisoma Al-Quran Al-Karim Surat An-Nur aya 62, hii aya iliteremka baada ya kuonekana kwamba masahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walipokuwa katika vikao vya Mtume Muhammad vya dawa, kuna baadhi ya masahaba walikuwa na dharura binafsi, walikuwa wakitoka, anaona bora ende akachunge kwanza, kuchunga hakuishi, anaona bora ende zake pwani akavue, kwa anahisi kubakia hapa kama ni kupoteza muda. Lakini kumbuka, wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, haya maisha ya dunia hayakuwa ila ni pumbao tu, ni kitu chenye kupumbaza. Kwa hiyo baada ya kuonekana masahaba Rasul wanatoka toka, ikaonekana hakuna heshima ya vikao. Kwa nini anasimama mtume wa Mwenyezi Mungu mtukufu? Baadhi ya masahaba anatoka, tena wengine alikuwa anatoka kificho ficho ili wasionekane. Ikashuka aya ya 62. Allah anasema innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi wa idha kanu ma'ahum al-amri jami' lam yadhhabu hatta yasta'dhinuhu fa innal ladhina yasta'dhinunaka ulaika alladhina yu'minuna billahi wa rasulihi. Anaambia Mtume, fa idha sta'dhanuka li ba'dhi sha'nihim fa'adhan liman shi'ta minhum wastaghfir lahumullaha inna Allaha ghafurur rahim. Hii aya Allah anamwambia mtume wake, innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi, hakika ya waumini wa kweli ni wale ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wa idha kanu ma'ahum al-amri jamin lam yadhhabu, wanapokuwa na jambo la pamoja kama hili hawaondoki, wanabakia kumsikiliza Mtume Muhammad sallam anasema nini. Sawa eh? Anaambiwa Mtume Muhammad, fa idha sta'adhunuka li ba'dhi sha'nihim, atake kuomba ruhusa kwa jambo lake mwenyewe, fa adhan liman shi'ta minhum. Sawa eh? Basi mruhusu unayemtaka. Maana yake nani? Fa idha sta'adhanuka li ba'dhi sha'nihim, na atake kuomba ruhusa kwa jambo lake, ulaika alladhina yu'minuna billahi wa rasulihi, huyo anayekuomba ruhusa mtume ndiye anayemwamini Mwenyezi Mungu na mtume yake. Na maana kinyume cha hilo ni kwamba yule ambaye atatoka bila ruhusa, huyo si katika wanaomwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Sasa ikiwa si katika wanaye katika kundi la Waislamu, unajua upande wa pili mtu kama anaitwa ni mtu wa aina gani? Fatu'minuna bi ba'dhi wa takfuruna bi ba'dhi. Sasa mtume anaambiwa tena, fa idha sta'adhanuka li ba'dhi sha'nihim, na watakapokuomba ruhusa kwa jambo lao, mtu ana dharura amekuja kwako Nabii Muhammad sasa kukuomba ruhusa kwamba mimi nina mgonjwa yuko kitandani, mzazi wangu anaumwa hali yake taabani, nataka nikaanze mimi kuswali hapa Ijumaa, niende kule nyumbani akaswali ya dhuhuri. Kwa hiyo yeye yule mzazi ananisubiri mie. Sasa mtu kama huyo, mtume anaambiwa msikilize jambo lake. Anaambiwa fa'adhan liman shi'ta minhum, utamruhusu unayemtaka. Akikuja mmoja akikwambia, ah, mimi mbuzi wangu hajapata majani, akaona hii dharura haina msingi, anamwambia kaa kitako, sikilize dawa. Yule mwenye dharura kubwa atamwambia basi wewe nenda. Na huyo anayepata ruhusa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda kwenye hilo jambo ambalo Mtume kanaona lina uzito, basi anaambiwa na Mwenyezi Mungu, fastaghfir lahumullah, muombe msamaha huyo kwa Mwenyezi Mungu yule ambaye amemruhusu, anakwenda na jambo la msingi anakwenda kulifanya.